Mheshimiwa Rais, na hasa kwa sababu yeye ni mmoja wa wana umoja wa nchi za BRICS ambazo zote ni matajiri na yeye ni nchi peke yake katika Afrika, aangalie namna ya kutusaidia kupata mkopo. Nimelizungumza hilo kwa kumuomba kwa sababu ni ukweli usiofichika. Tanzania tumefanya mengi katika ukombozi wa nchi nyingi za Afrika. Tumesacrifice mambo mengi, na kuna maeneo ambayo yalishindwa kuendelea kwa sababu tuliyaacha kama maeneo ya kuficha wapigania uhuru. Tulifanya hayo kwa upendo mkubwa, na ndio maana nilikuwa naomba kwa kupitia hawa tuliowasaidia nao wa reciprocate kidogo, angalau kwa kidogo. Na katika hili, kwa sababu Mheshimiwa Rais Zuma ni mwanachama mzuri wa BRICS katika nchi ambazo ni matajiri, na yeye anaipenda Tanzania na sisi tunawapenda wa South Africa kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele katika kusementi haya mahusiano mazuri yamekuwepo. Nikasema neno lake tu moja akilizungumza kwa wanachama hawa wa BRICS, watatupa mkopo kwa ajili ya kujenga Central Area Standard Gauge.
Tanzania inaendelea kupigania amani katika Afrika na wakiendelea na mchango wake wa zamani na kama ilivyochangia kukomesha ubaguzi wa rangi katika Afrika ya Kusini. Tuna bado shida ya hali na machangamoto za kiusalama zilizopo katika baadhi ya nchi marafiki katika bara letu. Tunafurahi kufanya kazi nanyi kama mdau mkubwa kabisa katika vikosi vya Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.